Njombe Southern Highlands Development Association NSHDA ni asasi ya wakulima wa parachichi Njombe. Tunalima na kuuzia makampuni yanayo export maparachichi nje ya nchi pamoja na mikoa ya hapa nchini Tanzania. Kwa mawasiliano zaidi, jinsi ya kutupata, piga simu namba 0746 99 76 11. Nyote mnakaribishwa. Njombe Southern Highlands Development Association NSHDA.
Uje upate hela inachukua kipindi kirefu kidogo. Lakini NSHDA tumefanya juhudi ya kukutana na mabenki mbalimbali, tumekaa nao, tumeshauriana nao. Kwa hiyo kuna mpango wanakuja nao wa kuweza kusaidia wakulima kwenye kuzalisha hayo mazao ambayo tumeainisha hapo. Hata ulipaji utakuwa sasa ni wa kulingana na hali ya mkulima jinsi alivyo. Kwa hiyo tunategemea bado tunaendelea kujadiliana na mabenki, na ikifika wakati tutaandaa mkutano kama huu, tutaalika watu wa benki wote ili tuweze kujadiliana nao tuone tutasaidiana vipi. Kwa sababu uzuri soko tunalo, soko lipo. Ukilima yani una uhakika wa kuuza, kwamba NSHDA ni mwavuli wenu upo unawatafutia masoko. Sasa kwa nini benki wasipatie pesa? Na wale wanunuzi makampuni ambayo yako nje wako tayari tusaini mkataba na wakulima na NSHDA na mabenki, hata wako tayari tuwaunganishe na mabenki kwa wao waseme bwana, sisi ndio wanunuzi hayo mazao na tutalipa wakulima wakishatuzalishia hayo mazao. Kwa hiyo ni swala tu la kukaa na kujadiliana na tuone sasa vipi tutaweza kuyafanya hayo yote. Mimi naamini Njombe, yani iko siku Njombe tutaongoza katika Tanzania kuzalisha mazao ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo naombeni sana wakulima tushirikiane, na naamini tutashirikiana. Kwa hiyo wakulima tubadilike, inatakiwa tupate elimu kila siku mpaka siku ya mwisho, kwa sababu kilimo ni sayansi. Kwa hiyo mambo yanabadilika kila wakati. Usije ukasema labda leo nimepata mafunzo haya tena siku nyingine sitahitaji. Teknolojia inazidi kubadilika. Kwa hiyo ili tuweze kufanya haya yote ambayo nimewaeleza, inatakiwa wakulima tubadilike. Na bahati nzuri NSHDA tumeshaongea na taasisi zingine mbalimbali ambazo tutawapa muda wa kuongea hapa. Wameonyesha nia na wamekubali kutusaidia kwenye swala la elimu, mafunzo. Na kuna taasisi nyingine tu tayari tumeshaanza nao. Kuna wale wakulima 60 ambao watatakiwa waende Morogoro kwa ajili ya kupata mafunzo, na wale wakirudi watakuwa waje wafundishe wengine. Kwa hiyo na maana wakulima wote tukipata elimu tutaweza kuzalisha hayo mazao kwa ubora sana, na tutaweza kuitangaza Njombe yetu. Asanteni sana.
Ushauri. Tumeweza kufundisha wakulima jinsi gani ya uzalishaji wa mazao haya ya horticulture ambao tunasema ni mboga mboga, maua, matunda pamoja na mbegu zake kwa wakulima. Mpaka sasa tumewafikia wakulima 1200. Na kwa bahati iliyopo ni kwamba tumeipata NSHDA. Kwa kweli tuendelee kuiombea kwa sababu tumeona kwamba mbio zetu zimekuwa fupi. Uwezekano wa kuwafikia wakulima wote umekuwa ni mdogo. Kwa hiyo tutaitumia NSHDA kuhakikisha kwamba, kwa sababu tunajua kwamba hii ni taasisi kubwa ambayo inaibuka huko Njombe na imekuwa ni mkombozi wa wakulima ambayo mpaka sasa ina wakulima zaidi ya 5,000. Sisi tunaongelea 1200, wenzetu wana zaidi ya wakulima 5,000. Kwa hiyo kwa kutumia fursa ya NSHDA tumekaa jana na mkurugenzi na tumeainisha mambo gani ambayo tutayafanya, lakini kabla ya hayo tutashirikiana na wadau wetu Solidaridad, Rikoto, halmashauri kuhakikisha kwamba tusiwe tunapita njia moja wote kwa siku moja. Na kitu kingine ambacho tumekubaliana kupitia NSHDA kwenye swala la utaalamu ni kwamba NSHDA tuwaomba waainishe timu ambayo itatoa mafunzo ya kilimo bora, aidha cha kilimo hai au kilimo cha aina nyingine kulingana na mahitaji ya NSHDA.
Nazo naomba nitoe vitu vichache ambavyo naamini kwamba tutapita na tuweze kupata majibu. Kuna changamoto ambazo tunazifahamu zipo, wakati tunaendelea kujadili tutaona tuzipitie pia hizo. Cha kwanza, tuna uzalishaji mdogo wa mazao.
Na hilo linaenda moja kwa moja na tija ndogo. Ninaposema tija ndogo, kwa maana ya kwamba uzalishaji kwa eneo au uzalishaji kwa mti, kwa maana ya zao la parachichi na mazao mengine ya miti ni mdogo mno. Kwa hiyo wakati tunajadili hizi changamoto tuone kwamba pia hizo ni changamoto za msingi, lakini pia kwenye zao la parachichi kuna swala la magonjwa. Tunapozungumzia ubora wa parachichi, parachichi ili iweze kuonekana kwenye soko inafanya vizuri, kuna baadhi ya vitu hasa magonjwa parachichi, yale magonjwa ya ukungu au ya kuvu, kwa maana ya anthracnose na scab, ndio ambayo yamekuwa yakisumbua sana wakulima kiasi kwamba unafika kwenye miti anaweza akavuna parachichi 75%, 25% yana makovu ambayo hayawezi kupata soko la nje au hata soko la ndani inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tutajikita pia kuangalia ni jinsi gani tunahakikisha kwamba magonjwa haya tunaweza kuyadhibiti, kwa sababu inawezekana kabisa kwa wakulima kuzalisha parachichi ambazo zinakidhi ubora na zikawa ziko safi, hazina magonjwa ambayo yanaonekana. Lakini pia tuna changamoto ya miche bora. Hii ni changamoto ambayo inakabili wakulima wengi. Wako wazalishaji wa miche ambao wametambulika, lakini miche sio bora. Na hapa tunapozungumzia miche, kwamba kuna zoezi la serikali ambalo linaendelea kuona ni jinsi gani wazalishaji wa miche wanaweza kusajiliwa, lakini wakapewa zile taarifa mbalimbali pamoja na taaluma ya kuzalisha miche ambayo ni bora inayoweza kukidhi viwango, kwa maana ya kwamba kuzalisha parachichi zenye ubora. Kwa hiyo tunayo wazalishaji wa miche ambao wamesajiliwa, wako ni wengi, lakini wako karibu 1000 na point kwa mkoa wa Njombe, lakini kwa hali ilivyo ni kwamba miche ile ubora wake uko chini. Lakini kwenye hili wameshashirikishwa watu wa TOSCI pamoja na Wizara ya Kilimo kuhakikisha ni jinsi gani wanaondoka kwenye hii hatua ya kuzalisha miche ambayo sio bora pamoja na vituo vya utafiti kuhakikisha kwamba tunaweza kwenda kwenye hatua nyingine zaidi. Lakini pia kuna changamoto nyingine, wazalishaji wa parachichi hata wao wenyewe hawatumii parachichi kama chakula kwenye swala la lishe. Nafahamu wajumbe hapa wa mkutano huu wengi wanafahamu Njombe tuna tatizo la udumavu na kuna shida hiyo. Lakini pia ukichukua parachichi lina virutubisho vingi sana ambalo linaweza kusaidia kupunguza udumavu pamoja na lishe ambayo ni duni kwa watoto pamoja na watu wazima. Lakini pamoja na kuhamasisha kilimo cha parachichi, isionekane kwamba kilimo cha parachichi wanaokwenda kunufaika ni wale watu wengine, lakini pia wadau wenyewe pia wawe ni sehemu mojawapo ya kutumia parachichi kama lishe. Hilo naomba ni jambo la kusisitiza. Lakini pia jambo jingine ni kuhusiana na swala la soko la parachichi. Soko la parachichi ni kubwa, na uzuri, fursa iliyoko Njombe ni kwamba parachichi zetu zinatoka kwenye kipindi ambacho kuna baadhi ya nchi ambazo wana uzalishaji mkubwa sana wa parachichi, wao wanakuwa wako nje ya msimu. Kwa sisi tunakuwa tuna msimu ambao tunaingiza parachichi kwenye soko tukiwa karibu tuko peke yetu, kwa maana kwamba tuna asilimia kubwa sana ya kutoa parachichi ambazo zinapata soko kubwa kwenye nchi mbalimbali. Lakini kwenye ishu ya soko hapa kuna changamoto ndogo ndogo nyingi ambazo naomba tuzipatie majibu pia. Changamoto hizi zinakwenda moja kwa moja, kuna udanganyifu wa wanunuzi kwenye upande wa ununuzi wa parachichi, na huu udanganyifu umejikita zaidi kwenye masuala ya mizani, kwamba tulikubaliana kwamba tutumie mizani kwenye zao la parachichi. Hatutaki yale mambo ambayo yapo kwenye mambo ya Lombesa turudi kule. Tunataka tuende kwenye zao la parachichi liuzwe kwa mfumo wa vipimo. Lakini kuna udanganyifu mkubwa kwenye upande wa mizani. Lakini kwenye hili kama serikali tulifanya makubaliano na watu wa wakala wa vipimo, lakini sijui kama leo wamealikwa hapa, sijapata taarifa kwamba wakala wa vipimo ndio anayewajibika kisheria kusimamia masuala ya mizani. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya kazi sehemu nyingi, na nafikiri wakulima mbalimbali hapa mmewaona huko wakishughulikia mizani inayotumika kwenye parachichi. Lakini matokeo hayo ya kuanza kushughulika na hilo ilitokana na kikao chetu tulichofanya nao, hicho kikao cha kukubaliana kuhakikisha kwamba wakulima wanasaidiwa kwenye kipengele cha mizani. Kwa hapa kwenye mizani kuna changamoto nyingi, lakini ambazo naamini kwamba wakulima wana uzoefu wa kutosha, wataeleza kitu gani kinafanyika kule. Kuna jambo jingine la kuhusu utekelezaji wa maazimio ambayo mara nyingi kila halmashauri pamoja na wadau wamekuwa wakikaa kujadili kuhusu ni jinsi gani wanahakikisha kwamba wanatekeleza baadhi ya mambo waliyokubaliana wakati wa kufungua msimu wa zao la parachichi kwa maana ya soko.
Utekelezaji ule umekuwa ukilegalega. Kuna baadhi ya watu kwa namna moja au nyingine wamekuwa wagumu kutekeleza kutokana na sababu zao binafsi, pengine ni maslahi. Lakini naomba kwamba wakati wa kujadili pia muweze kupitia hivyo vitu, kwa sababu naamini wale wakulima wa halmashauri ya mji wanafahamu, kule Wanging'ombe wanafahamu.
Naitwa Daudi Zakaria Ngoda, ni mkazi wa mkoa wa Njombe, kijiji cha Upami. Mkutano huu kifupi umenifumbua mambo mengi, kwa sababu mimi ni mkulima mdogo ambaye ndo nilikuwa kama naanza. Kuna vitu nimefanikiwa kubaini. Mwaka 2021 ndio mwaka wangu wa kwanza kwa maana ya kuvuna matunda. Nimekutana na changamoto tofauti tofauti ambazo leo hapa ndo nimekuja kuzisikia, hususan ya vipimo. Nilivyouza mara ya kwanza nilikutana na mnunuzi anayekata kila tray anakata kilo 2. Mara ya pili nikaja nikakutana na mnunuzi ambaye hakati kilo yoyote kwenye tray. Kwa hiyo nilikutana na mnunuzi wa mara ya pili nikaona kama kidogo kuna faida. Nilibaki na maswali na mnunuzi yule wa mara ya kwanza kwa sababu sikuelewa kwamba anakata kilo 2 za kwenye tray, kweli tray lina uzito wa hizo kilo 2? Niliwauliza wakulima wenzangu wakasema ni kawaida, sisi wenyewe hatuna majibu kwa sababu kuuza ni mara ya kwanza. Kwa hiyo ndizo changamoto ambazo naweza nikasema nimeenda kukutana nazo kwenye ununuzi.